Tuje tuongeze kasi, tuulizane tumekwama wapi, tuwasaidie wapi wakwamuke. Na ndio nikatoa zile takwimu. Ukiangalia mahitaji ya nyumba zinazotakiwa kuwekewa au majengo yanatakiwa kuwekewa namba, ukilinganisha idadi ya majengo yanatakiwa yawekewe namba na yale ambayo yamewekewa, ukilinganisha idadi ya vibao vya kuonyesha mitaa vilivyowekwa na vile ambavyo vinatakiwa kuwepo, ndio ukipiga takwimu unapata hiyo 1%. Sasa tumekuja tumekaa na mkuu wa mkoa na viongozi wake ili waone namna ambavyo hili jambo wanalifanya.
Kwa swala la makazi sio tu kwamba itaturahisishia katika sisi wakazi, lakini hata kujua viwanda vyetu viko wapi. Hata wateja wanaotaka kupata huduma katika kununua bidhaa hawajui kwamba anaona kwenye mtandao, lakini akija hajui kiwanda hiki kinapatikana wapi. Sisi mkoa wetu ni mkoa wa viwanda, kwa hiyo upande ule kujua vilipo, upande wa kuboresha, kufanya data cleansing and updating ya database ya viwanda, anwani za makazi is part of it. Lakini ukija vile vile katika upande wa marketing strategy, kusaidia kuuza vifaa, mtu anayetaka kwenda physically kama hataki kufanya online, hii vile vile itatusaidia sana.
Na bila anwani duniani huko wanasema, ukiangalia kwenye United Nations zile SDGs, if you don't have an address you don't exist. Na hiyo slogan ilianza mwaka 2012 pale ambapo inaonekana kwamba dunia nzima sasa kila mtu awe na anwani, kwa sababu ili uweze kufikiwa huduma zote, iwe ni usalama, iwe ni afya. Nikitaka kituo cha afya, wataalamu watakaofanya presentation utaona kwamba nataka vituo vya afya, kama una anwani zimeingizwa kwenye mtandao wa kidijitali, unaingiza, unaweza kupata.